Mimi najua mkutano ni wa BBI, kwa hivyo sitawapa Wiper leo. Ama mnatipa tu fanya hivi, sio ya Wiper, ni ya BBI. Kwa sababu jana nilisema Wiper na BBI. Sasa vijana, unipe tu dakika 5. Kwanza Mukambo atenaisie kumina ngui nikuthi kwa mubisi thome ngui ni yathela kandi nathela kuu ni kwitu kati kwitu alama kwasya ni kwitu kwoko yulu. Kwa hivyo alama kwasya Mukamba kwatanite nthini wa BBI na vaikusioketina ukilia kwoko ingi. Kwa hivyo ndugu Raila, mimi kutoka hapa kwenda nyumbani ni 200 kilometers. Tuna shida. Jana Governor Ngilu, I want to thank Dr. Wathe, your deputy. Wathe na mimi ndio tumekuwa tunapigia mtu anaitwa Munya. I've really bothered that guy because I reminded Munya, Kiunjuri alisema mkiona nzige piga picha. The last time alionyesha kwa social media amekalia nzige anaelekea Laikipia. Nzige wamevamia eneo hili. This is a national disaster. Wangapi wanasema hii ni national disaster wakati huu? Therefore whatever needs to be done. Minister Munya aliniambia kwamba pesticide ingine ilikuwa inatoka sijui Japan na ingine ilikuwa inatoka Tanzania. Ile walikuwa wanapiga ilikuwa ni kama maji. Hatutaki watu wako na bumper harvest, hatutaki tena wapatwe na shida, na huku kuna serikali ambayo inaweza kuwasaidia. Kwa hivyo kuwe na mapambano from now on, we don't want to hear. And even in fact kuna watu duniani wako tayari kutuma usaidizi. Story ya nzige was even an IGAD issue because one of the core mandates of IGAD, Intergovernmental Authority on Development, was a fight against desertification na haswa mambo haya ya nzige. So if you are short of any funding, we are able to mobilize international support. Ndio Minister Munya apatiwe hata ndege 20 amalize mambo ya nzige. Hatutaki mambo ya njaa. Mungu amekuwa mwema sana kwa Kitui, Machakos, Makueni and even Governor Nyambura, all that area kwako. I know it's the same problem na watu wamepata chakula kingi zaidi. We want to be sure that safari hii Mukamba watene ni wasiobasia kindu kietwa kibuyo. Ulowesi kibuyo kwoko yolo. Hiyo kibuyo ulikuwa unaweka cow dung. I want you to hear this charity. Walikuwa wanaweka cow dung ili wakati unavuna mahindi you don't beat them kwa soil, because this is what is mixing maize ambayo inapata aflatoxin ambayo ni sumu. So we now have to go back to those tactics ya kutengeneza chakula kikiwa kingi. Mwikabuye kibuyo ne kitavingitwe kindu kila kitawa maima ng'ombe. Asema maima ng'ombe. Hata ya kuku ni sawa. So these are some of the issues. Ama sivyo, makubaliano ya eneo hili yaliwekwa wazi Stony Athi, mengine yalikuwa hapa Kitui, na wale ambao wako na little doubt na wakaribisheni tena this time because there's no disagreement. I want to ask Governor Kibwana, coordinator wa BBI ni Charity Ngilu, tukutane wote. Let us continue to educate our people on the 7th, ili watu wajue kila mtu ako sawa sawa. Hakuna mabishano hapa, hakuna mabishano. Na mtu akileta mambo mengine tunamjua huyu anapendekeza mambo mengine. I want to congratulate President Uhuru Kenyatta kwa msimamo wake juu ya ufisadi. Mwanaume kusema kweli, he has taken out the sword. He has taken out the sword, is bare knuckle. Ukiguswa na ufisadi, hata ukiwa ni mkubwa aina gani, ukiwa wewe ni gavana, ukiwa ni minister, ukiguswa hapana lilia Uhuru. We want to clean this country. Nani makwasa tumina ubao ngeike nyeno kabisa. That is one of the key issues, one of the 9 pillars. My brother Raila mulikubaliana na ndugu yetu Uhuru Kenyatta. The fight against corruption has gained traction, even as we say, itoke devolution funds, itoke 35 to whatever. But governors are challenged.
And the other day I spoke, nikasema inaonekana in my view, and I can be corrected, inaonekana hii inaitwa third tier, wananchi wengi wana shida nayo. It needs to be explained. Na ikiwa ni hivyo, mimi sikusema governor akienda third term hatachaguliwa. No, kwanza wengi wataenda nyumbani, I can assure you. But I say, sikilizeni na mimi, I want to finish and I don't have anybody in mind. I'm just saying we cannot allow President Uhuru Kenyatta apigane na ufisadi peke yake. Nataka nimpongeze Senator Junior Mutula, nimpongeze Senator Wambua, nimpongeze pia Senator Kabaka. Wao wameonyesha katika ile kura ilipigwa ya Senate, kama mfisadi anapelekwa kwa Senate, pelekeni nyumbani bila kurudi nyuma. Therefore, the people of Kiambu are the beneficiaries of first collective effort. President Uhuru is saying, I will not spare you, even if you are my brother. I will not spare you, even if you are my sister. Na sisi ndio Wiper tulisimama tukasema tunamuunga mkono amalize ufisadi. Baitu andu ma Kitui nekanane mine ni mwite Raila. Inyo ni mwezi lelo no akuma Kibwezi kuka Kitui ona lelo usi watumizi mutumia mwesila kino akunona tear gas mena Jessica Mbalu. Hiyo barabara imefika hapa inaelekea sasa mite kwa Mbelu ikielekea upande wa Mwingi. That road is a very important piece of infrastructure. Hatutaki ikae pale, we want to open this county. Nilisema nitarudia, kama mnataka vijana wapate nafasi za kazi, wapate ajira, one of the best ways to look at this thing, my brother Raila, you heard me. I say the port of Mombasa should be declared a free port. Hiyo ikifanyika, nafasi zitabuniwa nyingi za kazi katika mkoa wa Pwani. It is the most important thing to create Dubai in Kenya. Tuache mchezo, tuache mchezo. Vijana wameongezeka, hawana kazi. Our university students hawana kazi. This is important to make sure that vijana wetu wanapata kazi. Therefore, I propose a task force, and when I meet President Uhuru, my brother recommending this, because one time, mimi na Mzee Moi tulienda mpaka Singapore. That time we had that discussion. This is doable. If Mombasa is a free port, my sister Mishi Mboko, utalia juu ya standard gauge. Utaona dunia yote inarudi Mombasa. And this is a very important suggestion, even as we reinvent our country. When we came with my brother Raila in 2017, 2013, we set on a course to change this country for good. And I'm happy that we are still focused. Ndugu Raila, unaona Kitui na sio wakati wa campaign. Wamekuja wamefurika kama kesho atapiga kura. We must therefore tushikamane na ndugu Uhuru Kenyatta bila kusita. And I want to suggest BBI msiitumie kugawanya wananchi. We want to see a unified country. Therefore tumepatiana mambo yetu yote hapa. Baitu Moi Coal Basin. Ile mali iko Kenya hii. Ndugu Raila, you may not know this. The amount of natural resources in this county are staggering. Hapa tuko na madini aina nyingi. Tuko na coal, even uranium, I believe we have even copper. Tuko na dhahabu katika Kitui County. This county can become the special economic zone ya mambo haya ili vijana wapate ajira. Lakini shida, wale walipatiwa commission, waliopatiwa special concession kuchimba makaa katika Moi Basin, and that is also in our discussions here ambayo ilisomwa na Governor Kibwana. That thing needs to be activated. Hatutaki kulala tena. We don't want to continue talking and talking and talking. We want to see whoever is given the concession begin to exploit that essential mission mineral in this county. High Grand Falls imesomwa, iko na capacity ya kutoa megawatt 700, 700 megawatts. And Governor Nyambora nakupongeza. Even before we go far, Seven Forks Dam, Kamburu, Kiambere, Gitaru, hizo zote we want to see the communities here also benefiting kutokana na hizo dam, na culmination itakuwa ni High Ground Falls ambayo itakuwa implemented kutoka hii barabara ya Kalonzo na Musila. Basi mimi nitasimama hapo, naomba ngoja ndugu Zipapa amkaribishe ndugu Raila na wimbo.
BBI. Sasa nyinyi yale nitakayosema nyinyi mmenisikia, mtasema tumewakataa, tumewakataa, tumewakataa. Okay? Kila nasema yangu mtasema tumewakataa, tumewakataa, wanaopinga BBI ni adui wa Kenya nzima, na sisi twasema tumewakataa, tumewakataa, tumewakataa. Anayepinga Rais Kenyatta ni adui wa Kenya yetu, na sisi twasema tumewakataa, tumewakataa, tumewakataa. Anayepinga Raila Odinga ni adui wa Kenya nzima, na sisi twasema tumewakataa, tumewakataa, tumewakataa. Anayepinga Kalonzo Musyoka ni adui.